Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, ukiota ndoto hizi tatu, jua Mungu anataka usiwe mtu wa kawaida. Uwe ni mtu ambaye ni wa level za juu kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma au kitu chochote unachokifanya hapa duniani. Maisha yako hapa duniani, Mungu alipokuumba alikubariki, akakuzidisha na anataka uwe mtu mkuu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, 26, lakini Mwanzo sura ya pili sura ya 12 mstari wa pili mpaka wa 3. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 45:3 anakwambia atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasili palipojificha. Unapoota ndoto tatu hizi, jua Mungu anataka akupe hazina za gizani, akufanikishe kirahisi na akupe mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Ndoto ya kwanza, unapoota unatoa pesa nyingi benki. Ushawahi kuota unatoa pesa nyingi benki? Ushawahi kuona unapokea pesa nyingi benki? Ukiona hivyo, ina maana Mungu anataka akuongeze, Mungu anataka uwe ni mbunifu, uanzishe miradi mikubwa, lakini pia atabariki kila kazi ya mikono yako. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani, tunapoota ndoto mbaya huwa zinatokea, lakini ndoto nzuri nyingi huwa hazitokei. Kwa sababu gani? Tunajikuta kwamba hatupokei kile tulichokiomba, ndio maana hatupokei. Leo tujifunze, unapoota ndoto hiyo, amini na uamini kwamba Mungu anataka kubariki, kwa sababu unapoota jua moja kwa moja unaongea na Mungu, na Mungu ametoa majibu ya kila kitu chako ambacho kinakuwa kinakusumbua au unataka kukijua au ulichokuwa unaomba. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unapoona unapata vitu vya thamani. Je, ulishawahi kuona una nyumba kubwa nzuri au una almasi, una dhahabu nzuri? Je, ulishawahi kuona kwenye ndoto unapewa madini ya thamani au vitu vya thamani au medali? Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani, tunaishi maisha nusu kwa sababu Mungu alitubarikia na anataka tuwe watu wakuu. Lakini tukipiga picha ya maisha yetu ni watu ambao tumeshuka, tumekata tamaa, tumepoteana, hatueleweki. Tunachohitaji sasa hivi kwenye maisha ni kuanza kujua kwamba mpango wa Mungu ni sisi tufanikiwe, tuwe watu wakuu, tuwe nyota. Kwa hiyo chochote unachokifanya kifanye kwa umakini. Chochote unachokifanya kifanye kwa kumtanguliza Mungu. Chochote unachokifanya kifanye kwa usahihi na kwa uhalali, na kupa uhakika Mungu atabariki kazi ya mikono yako na atakupa kibali cha hali ya juu. Jitahidi kubeba vile vitu vinavyokutengenezea ukaribu na Mungu kwa kuomba, kufunga, kushukuru na kutoa sadaka, ili Mungu azidi kukuinua na kukupatia kile kitu ambacho amekuonyesha kwenye ndoto. Lakini ndoto ya tatu, unapoota mimea imestawi vizuri kwenye shamba lako, mboga zimestawi vizuri au matunda yamestawi vizuri kwenye shamba lako au upo inayavuna, ina maana hiyo ni ishara kwamba Mungu ameshaachilia baraka juu yako. Inawezekana kwa muda huu unaona maisha yako kama hayafai, hayaeleweki, hayastawi, lakini jua Mungu alishakubariki. Unachohitaji ni kuanza kupokea yale majibu kwa kuamini ili upokee. Sababu maandiko yanasema kwamba ombeni na aminini umepokea, ndo yatakuwa ya kwako. Kwa hiyo kumbe kitendo chako cha kuamini na kuanza kumshukuru Mungu baada ya kuona ndoto hiyo, jua Mungu ndipo anafurahi na kukutendea kile kitu ambacho ameshakuonesha. Mimi naitwa Apostle. Watu wengi hapa duniani lazima leo tuanze kubadilika kwamba na kujua Mungu anapotuonesha ndoto anataka atukomboe, anataka atuokoe, anataka atubariki, anataka atuinue, anataka atufundishe, lakini pia anataka atuokoe. Nawapenda sana. God bless you. Thank you for watching.